Katika umri wa miaka 21 amefanikiwa kuongoza watu takribani 40,000 wenye silka tofauti tofauti. Katika uongozi wake ameacha alama miongoni mwa wasichana wakimtazama kama kioo maridadi kwenye mambo tofauti tofauti kama vile elimu, uongozi na hata ujasiriamali. Ni nani huyu kwa siku ya leo tunamvisha taji la ujasiri? Mimi ni Hadija Halifa, karibu. Hongera sana, tumeshuhudia kwamba Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kilipitia misukosuko mingi, kimesemwa sana mitandaoni, lakini bado kiliendelea na kikaa kizuri mpaka sasa. Nikupongeze sana kwa kazi nzuri uliyoifanya.
Asante.
Mtazamaji, huyu ni aliyekuwa makamu wa rais katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam 2020 mpaka 2021, na kwa hiyo bado ananukia marashi ya urais.
Kweli bado tunaendelea kushauri viongozi wa sasa wanaoingia.
Kwanza nataka nijue ile skendo ile ya kwamba Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kinatawaliwa na rushwa ya ngono, mlishughulikiaje?
Kwanza kabisa ilitupa mshtuko kwa kweli, kwa sababu kama unavyojua swala kabisa la rushwa ya ngono ni swala nyeti sana, lakini pia mwingine anaweza kaamua aseme kwamba alipatwa na rushwa ya ngono, mwingine asiseme. Sisi kama serikali ya wanafunzi pia tuliweka bidii zetu kuangalia namna gani tunaweza kuwasaidia watoto wa kike, lakini pia kuwaelimisha kuhusiana na masuala mbalimbali ya rushwa ya ngono na namna gani wanaweza kuyaepuka, lakini endapo wakikutana nayo namna gani wanaweza kuyapeleka au sehemu gani ambazo wanaweza wakazipeleka changamoto zao.
Sasa nikutoe nje kidogo. Umekuwa ukiwasaidia wasichana nje ya chuo na wewe pia ni mwanasaikolojia. Umekuwa ukiwasaidiaje wasichana katika saikolojia, na pia tunafahamu kuna changamoto ya afya ya akili na tatizo ni kubwa kiasi gani?
Kwanza kabisa nimeanzisha platform ambayo ni software application inayoweza kuwasaidia watu wenye matatizo ya afya ya akili kupitia simu. Mtu anaweza kaingia kwenye simu yake akatafuta ushauri, lakini pia akapata niseme mentoring mbalimbali kama ana changamoto ya kuchagua kozi au kama ana issues za stress anapata nazo, au kuna kitu ambacho anatamani kushare na mtu amsaidie kwenye ushauri na vitu mbalimbali, basi hiyo ni platform nzuri sana kwake.
Umefanikiwa kuleta mafanikio kwa vijana wengi wa kike kama vile kujianzishia biashara ndogo ndogo kwa wafanyabiashara wadogo wadogo, kufanya mambo yao muhimu, na kwa hilo unajivuniaje?
Baadhi ya watoto hawa wa kike wamefanikiwa hata kupata tuzo kutokana na yale mafunzo ambayo sisi tumepata. Kwa mfano, kuna dada mmoja ambaye yeye alifanikiwa kupata tuzo ya mjasiriamali mdogo bora. Lakini ukiangalia chipukizi ni kwa sababu ya yale majalada mbalimbali ambayo tulikuwa tukifanya kuelimisha watoto wa kike waingie katika ujasiriamali. Pia namshukuru Mungu kwamba hivi karibuni juzi kati nilipewa tuzo kama kiongozi bora wa mwaka.
And the winner is Happy Sanga. Makofi kwa Happy Sanga.
Kutokana na uongozi wake bora uliacha ushawishi mkubwa katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na taasisi ya Tanzania Youth Transformation iliamua kumpatia tuzo Happy Sanga. Ni kwa vigezo gani ambavyo waliamua kumpatia tuzo? Ambatana nami.
Tumeweza kuwa na tuzo takriban 30, na moja ya tuzo ya siku hizo ambazo tuweza kuzitoa hizo 30 ni Young Leader of the Year Female, au tunasema kiongozi bora wa mwaka katika jinsia ya kike. Na tunafurahi kumuona pia mshindi wa tuzo hiyo ni Happy Sanga ambaye ameweza kushinda katika tuzo hiyo. Lakini pia Happy ameweza kushiriki katika taasisi mbalimbali au activity mbalimbali ambazo za vijana, kwa amekuwa akiongoza vijana katika masuala ya maendeleo kijamii, kwa maana ya kijamii, sehemu anapokaa, sehemu ambapo amesomea, lakini pia na taasisi mbalimbali ambazo zimekuwa zikishirikiana na Happy katika mambo yake ambayo yanaweza kusaidia kuchipua vijana wengine.
Wacha niende nikaongee na marafiki zake Happy. Je, wao wanamchukuliaje katika swala zima la kukomboa wasichana wengine?
Kwa kupitia knowledge aliyokuwa nayo, alikuwa anafanya counseling watoto wa kike, pia alikuwa anawapa awareness kuhusiana na kujitambua kwa watoto wa kike. Ni mtu ambaye hapendi mtu amkatishe tamaa.
Lakini pia akipata chochote kitu kile kwa ajili ya kuja kuwasaidia watu wengine, alikuwa sio mchoyo, ni kiongozi ambaye alikuwa muwazi.
Naamini katika kusoma, naamini katika kumpa nguvu mtoto wa kike, especially inapokuja kwenye elimu. Kwa mimi natamani nifike hata PhD huko, nifike nisome vizuri, niongeze elimu yangu kwa kiasi kikubwa, lakini ukiachana na hivyo nishiriki katika sehemu mbalimbali za uongozi, lakini pia niweze kusaidia wasichana wenzangu na kuwaempower kama ambavyo tuna wasichana wengine ambao sasa hivi wameshakuwa na PhD na nini, na sisi tunatamani tufike huko tuwe viongozi wakubwa.
Mtazamaji, Hebu nenda kaitafute elimu na usimwache aende zake, kwani ukifanya hivyo unaweza ukaleta mabadiliko makubwa katika dunia yetu hii iliyojawa changamoto kama vile maradhi na mabadiliko ya hali ya hewa. Mimi ni Hadija Halifa, nisiongee sana nitaharibu. Kwa heri.